Taarifa tulizozipata hivi sasa na muda mchache ulioweza kupita ni kwamba producer Pancho Latino ambaye aliweza kufanya kazi kwenye studio mbalimbali ikiwemo ya Prince Dully Sykes pamoja na ile ya Hermy B ama B Hits ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye ngoma mbalimbali za nyuma, wakiwa wanataja Hermy B imeweza kufanya kazi na kina Lina, lakini pia Nura, ngoma nyingi ambazo zimeweza kuhusika, hasa wasanii kutoka THT wameweza kufanya kazi na Bwana Pancho na ni maarufu sana hapa nchini. Ameweza kufariki dunia kutokana na chanzo kinachotajwa kwamba ameweza kuzama katika maji na kuweza kuzidiwa moja kwa moja na kupoteza maisha katika kisiwa cha Mbudya jijini Dar es Salaam. Na mmoja wa mashuhuda waliokuwepo katika eneo hili hapo amesema kwamba sababu kuu iliyopelekea kifo cha Pancho ni ulevi wa kuweza kupindukia na kunogewa kuweza kuingia kwenye maji ili aweze kuogelea. Kwa hiyo nguvu aliyokuwa nayo kutokana na pombe aliyokuwa ameshakunywa tayari ilipelekea yeye aweze maji kuweza kumzidia kutokana na upepo uliokuwepo mkali, basi akashindwa kuweza kuyahimili na akazama moja kwa moja. Ndo baadaye akaweza kuchukua boti ya serikali ilikuwepo maeneo yale na kwenda kumweza kumuokoa, lakini tayari alikuwa ameshazidiwa. Alipopelekwa hospitali tayari alikuwa hali yake imeshakuwa mbaya, na mwisho wa siku ameweza kupoteza maisha akiwa hospitali pale. Ila hali yake ilionyesha kukatisha matumaini kutokana na kwamba alikuwa tayari ameshang'ata ulimi na alikuwa na hali mbaya sana, japo alikuwa anaweza kuminya tumbo lake aweza kutoa maji, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya sana Bwana Pancho. Kama nilivyokuambia, Pancho ameweza kufanya kazi nyingi, lakini chanzo cha kifo chake ndio hivyo, maji yameweza kumkatisha uhai wake. RIP Pancho. Na imani watu wataweza kukumbuka kazi zake alizoweza kuzifanya, hasa za Lina, AY pamoja na Nura. Tunaweza kuzisikiza kazi nyingi kutoka Hermy B ameweza kuzifanya Bwana Pancho, ikiwemo na zile za Dully Sykes. RIP Pancho. Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe Dibash TV ili uweze kuendelea kupata update zote ambazo zinaendelea kutrend.